Gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mwijaku.
BC.
Baada ya Mwijaku kuwa amesema
Amua akaacha mziki leo akakaa miaka 10 na akaishi akala na watu wanaomzunguka wakaishi maisha mazuri.
huyo ni Harmonize kwamba anaweza akaamua akaacha mziki leo kaishi akala miaka 10 bila kufanya kazi yoyote.
Akakaa miaka 10. Sawa.
Harmonize anaweza akaamua akaacha mziki leo akakaa miaka 10 na akaishi akala na ambazo zilizopo kwenye mitandao yake digital platform zote, anaweza akala vizazi vyake, vizazi vyangu, vizazi vyenu. Yule
Nyimbo ambazo ziko kwenye digital platform, akisema aache mziki aanze kuvuna pesa tu, anakula kizazi chake, kizazi cha Mwijaku na kizazi chetu chote.
Sawa. Sawa.
mtoto ana hela, tumheshimuni, tumwache kama alivyo. Na kwambeni kweli ana hela, sio sawa yetu, ana.
Kijana na hela.
Harmonize ana hela sana. Sasa baada ya kusema hivyo, komenti za watu zimejaa, zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa akaja akasema kwamba mbona alimnyang'anya kile kigari kibovu Country Boy kama sio njaa, ili auza wanunulia mabodyguard mchele.
Kwa magari. Wakula.
Huyu hapa akaja akasema kwamba wala si ajabu, ni sawa na mwanaume amekununulia kila kitu wakati wa mapenzi yenu, siku akikufumania tu anachukua kilicho chake. Anasema sio kusema hana hela, ni basi tu kakukomoa ukome.
Kwa hiyo
Ila mimi siwezi. Wewe unaweza kweli?
kunyang'anya kitu si mtu, hapana. Kama ulikuwa umeshampa.
Kwa sababu ukisema umnyang'anye kitu, yeye kipindi uko na wewe amefaidika na nini?
Faidika nini? Ya, akikwambia kwamba nilipe na mimi muda ambao nimekaa na wewe hapa. Kwa mfano kama ni mwanamke, muda ambao umenitumia, nimekaa hapa na wewe, si mimi nini nini nini, umenitumilikisha, sina kufulia manguo, sina fanya nini nini na kupikia, nilipe pesa.
Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo kufaidika, unapotoa kwa mtu usiweke akilini kumdai.
Yeah. Sasa kwa mtu umempa, alafu unategemea. Yaani unajua labda kuna ile ya kwamba na kuta unatumia hii itakuja ila, lakini siku nani nikihitaji nitaichukua.
Nitachukua
Lakini kama umempa zawadi kabisa na watu kaamini kwamba hii ni ya kwako, chukua, alafu baadaye kumeleta tukuja kunyang'anya, sasa inakuwa sio poa vile.
kwamba hii ni ya kwako.
Unajua sometimes kuna watu ambao tuna roho nyepesi, ukiniambia kwamba tukuja kunyang'anya hicho kitu na kiacha tu kuitumia au nakiacha tu hivyo kwamba chukua basi kile kitu chako ambacho sio kwamba sasa unakuwa unanitishia hivi vitu kama vile. Kwa hiyo mshikaji kufanya vile kuchukua ile gari, yeye pia na sababu zake, lakini Country Boy anasema kwamba mkataba uliisha na gari kaitaka.
Mwingine sasa kwamba ulishawahi kuona tajiri ana tabia za hivyo? Hizo ni hasira za watu wenye njaa. Tajiri aliyeshiba hawezi kukunyang'anya kitu kama akakupa hata kama akakupa kikombe. Anajua pesa, unaijua pesa wewe. Anakuwa hata hana kumbukumbu kama alishagawahi kukupa kitu chake. Maki ana mambo yake mengi tu ya kuwaza. Alafu toka lini mtu aloshiba awe na kisilani? Ila Country Wizzy bwana, sijui alikujaga kuchanganya wapi aisee. Mwingine sawa kwamba chawa kwenye ubora wake. Kwa sababu kwamba tajiri aendeshi Toyota bwana.
Si. Kwa Harmonize anaendesha Toyota.
Yes, Toyota Land Cruiser V8 ile.
Okay. Yeah.
Kwa sababu kwamba mshamba wewe. Kwa sababu kwamba ndo eti ndo madhara ya chanjo. Kwa sababu kwamba hata akisema akikohoa tu anapata pesa, watu watakubali. Yao yao.
Kwamba akikoa tu hiyo pesa zinaingia.
Ni hela.
Unajua mmoja wako achelewe kuja kutuambia kile kikozi, unajua amefundishwa na nani? Alilipa pesa ngapi kukoa?
Sasa kwamba chawa kama chawa. Sasa mbona una haha kila sehemu unataka kuingia mziki mpaka taarabu. Kishatangaza. Sasa yeyopo kwaya alowachukua kimziki, wanapiga nyimbo tu kwa mwaka, hawapi nafasi. Naomba nirudie.
Okay.
Chawa kama chawa. Sasa mbona una haha? Mbona ana haha? Kila sehemu anataka kuingia. Anasema kimziki mpaka taarabu kashatangaza. Sasa yupo kwenye kwaya. Alowachukua kimziki wanapiga nyimbo mbili kwa mwaka, hawapi nafasi.
Okay. Lakini si utaratibu wa lebo kwamba na mshikaji kila sehemu anataka kuingia kwenye kwaya, kwenye taarabu nini, aliowachukua wasanii kuwasimamia, hawapi time ya kuimba nyimbo mbili kwa mwaka.
Sasa kwamba kila mtu ana njia zake, kila mtu ana njia zake za kutoka katika kazi zake. Hata Mondi zamani kabla hajawa star ndo anaanza anza, alikuwa akiperform kwenye kundi za taarabu za kina Mzee Yusufu.
Jahazi ikiwa inafanya show zake kwenye mabaa. Utakuta tangazo anawekwa na yeye kuwa na Diamond atakuwepo. Kwa hiyo alikuwa anajipendekeza, alikuwa anajipenyeza penyeza kila mahali ili tu atangaze kazi zake. Kwa hiyo sio mbaya hata akiimba ukuti ukuti kwenye kanisa, si mbaya, si anajitangazia kazi zake, na sio njaa hiyo.
Okay. Kwamba hata Mondi kabla hajawa hivi kwenye
Nilikuwa naenda kwenye mabaa. Hiyo story nishagawahi kuisimulia nani?
na okay.
Hemedi PhD. Kwamba walikuwa wanazunguka kwaga yeye Shetta na Diamond Platnumz.
Simba. Okay.
Kwamba Diamond president, alafu Shetta alikuwa ni jaji nani waziri mkuu, alafu Hemedi ndo alikuwa anamuita Godfather mwenyewe.
Okay. Hemedi. Yeye ndio kiongozi mkuu. Anajikubali.
Acha.
Kama manake walikuwa wanatafuta tunatengenezaje majina?
Kwamba sisi ndo wasafi wenyewe tulioanza kuisaka kuitengeneza.
Kuitengeneza Wasafi mpaka leo hii ikajulikana iko hapo.
Inavyoonekana sasa wakaja wakakorofishana kitu kimoja kwamba Diamond alihisi, yani baada ya kukuta Diamond alikuwa na demu wake. Yule demu wake akaja akakuta message. Sawa? Walikuwa na chat na Hemedi kwenye simu ya Hemedi.
Sawa.
Kwa hiyo kuanzia pale ushikaji.
Sawa. Ukafa. Kashikaji kakosanaga na mademu sana kwa sababu ya mademu.
Sasa Hemedi sasa Hemedi akasema kwamba lakini ilikuwa tu ni kitu cha kuelewana kwa sababu alichokifikiria sicho.
Sawa.
Lakini sasa nikawa kwa nini uchati na shemeji yako?
Sasa inakuwa sio shikaji hapo. Inakuwa sio shikaji.
Ndio maana kuna watu wengine wanasema mama yangu mimi hata kumiliki namba ya shemeji hamna.
Inakuwa sio shikaji. Unamiliki namba ya shemeji alafu mwisho wa siku ya nini?
Ya nini? Shemeji yako ya nini?
Inakuwa sio
Alafu sio shemeji yako mke wa kaka yako, wa rafiki yako.
rafiki yako. Unajua hapa hakuna undugu wowote, chochote kinaweza katokea. Liwalo na liwe kwamba kwani shilingi ngapi? Inakuwa sio shikaji kiukweli. Lakini tu ni akili pia ya mtu. Kama una akili ya ajabu ajabu unaweza kufanya hivyo, lakini kama unaamini kwamba huyu mshikaji kama vile ndugu nini, afu unaishi tu na unaishi tu na washikaji fresh.
Kwa sababu kwamba tukatai atakula, ila kwa ule ugali maharage anokulaga sawa tu, hata milioni 50 mbona anakula kila siku.
Ugali maharage.
Ule ambao anasema yeah, ugali.
Anamwambia nani? Ni kitu mtokoto.
Yote plan.
Aja plate kitu mtokoto hiki. Hatari sana. Jeshi anaishi maisha fulani poa sana. Maisha ya kishikaji simple tu, sio mtu wa kutaka maisha ya utata fulani hivi, ni mtu fulani ambao yuko poa nini fresh, maisha yanaenda kama kawaida.
Simple. Japo mwingine akaja akasema kwamba ale nyimbo zilizopo kwenye digital platform sizitaisha.
Kwa atakuwa anakula nyimbo mpaka ziishe. Akiamua kula nyimbo.